Swala linaloleta hapa pamoja walimu hawa wakuu wa shule pamoja na maafisa usafirishaji kupitia jeshi la polisi ni kutaka kuzingatia maadili na weledi, huku jeshi la polisi likisisitiza kwamba litaendelea kuchukua hatua stahiki kwa wote watakaobainika kuhusika kwa namna moja ama nyingine, lakini likihimiza swala la waangalizi maalum kwa maana ya patroli na matroni wawepo kwenye magari hayo wakati wa kuwarejesha wanafunzi na kuwachukua asubuhi kutoka kwenye familia zao.
Iliwahi tukia tukio moja, dereva anawagawa watoto wote, alafu ikifika mwisho anamwacha mtoto mmoja mle ndani ya gari, anaanza kumbaka, na yule ni mtoto wa kiume, anamfanyia vitendo vibaya. Kwa hiyo maelekezo yangu mimi kama msimamizi wa upande wa usalama barabarani hapa, kila gari kuanzia leo inayebeba watoto wa shule iwe na matron.
Lakini kwenye vikao vya wazazi waambieni, msifiche nayo ya baini kule. Wengine wazazi ndo kama hivyo, asubuhi hakujapambazuka kaenda kazini, usiku jua limekwisha kuchwa, watoto wamelala, yeye ndo anarudi nyumbani kuangalia pale watoto mchana walifanyaje, nini kiliendelea, yanakuwa hayapo.
Ambapo mimi naamini itakwenda kuwa tiba ya changamoto ambazo tunazo zinawahusu wenzetu ambao wana shule binafsi, lakini pia tuna shule zetu za serikali chache.
Katika mkutano huu mengi yamezungumzwa, lakini baadhi ya washiriki wanaeleza kwamba changamoto zipo nyingi ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi upande wa serikali, lakini hali kadhalika upande wa shule zao wenyewe.
Kilichobaki ni kwamba sisi tukirudi mashuleni kwetu tukakae na madereva, tukakae na uongozi wa shule zetu, ili tuambie kwamba haya ni maagizo, sio ombi.
Kufanyika kwa mkutano huu kunalenga kuja na suluhisho la pamoja kati ya walimu na jeshi la polisi, ambapo mara baada ya mkutano huu kila mmoja atatimiza wajibu wake ili kuhakikisha maadili haya ya Mtanzania yanalindwa na mtoto huyu ambaye yuko chini ya uangalizi wa shule pamoja na wazazi, naye pia anaendelea kutunzwa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.